Chama chetu kimeshatoa taarifa kuhusu swala hilo la Lissu toka juzi na tulisikitishwa sana na hatua hiyo. Lakini pili, chama cha Lissu kimetoa taarifa jana, na sisi tutashirikiana na wenzetu kuratibu hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa kuhusiana na jambo hili. Lakini tumeshaonyesha kukasirishwa kwetu na kusikitishwa kwetu na hatua ambayo bunge imelichukua. Na kwa hiyo tutashauriana na wenzetu wa Chadema ni hatua gani ambayo wao wanachukua na sisi tutashirikiana nao kusaidia katika hizo hatua ambazo zimechukuliwa, kwa sababu tumeambiwa kwamba wanakwenda mahakamani. Lakini jambo muhimu tu, na hili labda ni kwa ajili ya taarifa na waandishi, mnapokuwa mnaandika muweze kuwa na background. Spika, moja ya sababu ambayo ameisema kumuondoa Lissu ubunge ni kutowasilisha fomu za maadili ya viongozi wa umma. Kwa mujibu wa sheria zetu, kuna utaratibu wa masuala ya kimaadili. Swala la kimaadili sio kwamba usipopeleka tu fomu unapoteza sifa, la. Hata kama Lissu kweli hajapeleka fomu, Secretariat ya maadili ina chombo juu yake kinaitwa Baraza la Maadili. Baraza la Maadili linafanya kazi kama mahakama. Kwa hiyo ilitakiwa Secretariat ya maadili imshtaki Lissu kwenye Baraza la Maadili. Baraza la Maadili lishughulikie hiyo kesi ya Lissu, ndio litoe hukumu. Na mnakumbuka watu kama kina Ngeleja walipelekwa Baraza la Maadili, watu kama kina Chenge walipelekwa Baraza la Maadili, watu kama kina Mama Tibaijuka walipelekwa Baraza la Maadili. Kuna utaratibu, na sio tu kwamba hujapeleka fomu alafu zinaondolewa. Na nadhani kwamba wenzetu wa Chadema wamefuatilia kuweza kuona kwamba kama jambo kama hili lilifanywa na kama kweli kuna maamuzi ya Baraza la Maadili ya viongozi kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa inamhusu ndugu Lissu mpaka kuchukua hiyo hatua ambayo wamechukua.